Wito kwa wanadiaspora waliopo na wale ambao watatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari hivi kwamba
Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya mkutano wa nne wa diaspora ambao unafanyika hapa Zanzibar tarehe 23 na 24 mwezi huu mwaka 2017 mjini Zanzibar. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni sana. Hiki ni kipindi cha kwanza. Hapa nilipo niko Ikulu ya Zanzibar. Mkutano wa nne wa diaspora unaofanyika Zanzibar, maandalizi yake yameanzia hapa Ikulu ya Zanzibar. Niwakaribishe basi ndani ya Ikulu ya Zanzibar kwenda kuhudhuria kwenye mkutano wa kwanza wa waandishi wa habari, yani press conference, kuzungumzia mkutano huo. Karibuni basi tumsikilize Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, Bwana Salim Maulid Salim akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari.
wito kwa wanadiaspora waliopo na wale ambao watatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari hivi kwamba tunawataka tunawaomba in fact na kuwahimiza kwamba washiriki kwa wingi katika kongamano hili, kwa sababu ni kongamano ambalo serikali imewafanyia kwa ajili yao. Ni lao, kwa hiyo washiriki na waweze kuweza kuleta maoni yao ili serikali nayo baadaye ya kuweza kuyafanyia kazi. Kubwa ni hilo kwamba tunataka kwamba waweze kushiriki kwa wingi na kuna mambo mengi mazuri ambayo watayaona na watayapata. Kama they will never regret. I'm sure they will never regret kwa kuja kwao. Kama ilivyokuwa last time wakapenda mpaka wakasema jamani, kongamano la pili lifanyike hapa hapa tena. Kwa hiyo nafikiri they will never regret. Tunawakaribisha sana tena kwa wingi.
Mi ninachokisema zaidi ni kwamba diaspora wajitokeze, kwa sababu tumeita mkutano wa diaspora kwa sababu walengwa ni wao. Kwa hiyo kujitokeza kwao inaonyesha kwamba watakuwa pamoja na serikali na pamoja na jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuwashajihisha wana diaspora ili kuendeleza maendeleo ya nchi yao mbele. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Kuna mawasiliano tumeweka kwenye na internet, mawasiliano, kuna website tumefungua, tutazitoa, lakini pia kuna namba za simu za maafisa na wakurugenzi ambao zitapatikana ili wao waweze kuwasiliana nao na kujisajili. Tunawaomba washirikiane nasi ili tuweze kufanikiwa kuonesha wapi tulipofikia, malengo hasa ya serikali ni nini na nini tunahitaji kutoka kwa madiaspora, iwe wote kutoka Zanzibar na kutoka Tanzania bara pia.
Natumaini mmefaidika kwa njia moja ama nyingine na mwaliko huu rasmi wa mkutano wa nne wa diaspora unaofanyika hapa Zanzibar tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa 8 katika meli ya MV Mapinduzi. Sasa basi, kwa ajili ya kujisajili, nyinyi wana diaspora kote mliko mnaoangalia kipindi hiki, jisajili kupitia tovuti unayoiona hapo ili uweze kushiriki nasi katika diaspora hii. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya diaspora ya Zanzibar, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.